Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla ya kuanza maelezo yanayofungamana na khutba, ni muhimu kwa wale ambao kwamba wametuhusia tukiomba dua tuwatilie na wao nia katika dua kama hizi. Na leo kuna mmoja ana maombi kwa watu yataonekana ya ajabu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia tumuombe Mwenyezi Mungu hata mtu kiwa amekatikiwa na kiatu chake. Akasema pia usione haya kumuomba Mwenyezi Mungu. Yaani wewe muombe Mwenyezi Mungu kwa lolote. Asema yeye ana mtu atakakuoana na yeye, yule mwenza atakayekuoana wote wamekubaliana waoane, lakini mzazi hajakubali. Ataka tumtilie dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie aulainishe moyo wa ule mzazi aridhie, akubali. Na nafikiri huyu ni mmoja, lakini wako wengi. Na tatizo ni kwamba mzazi atakumuozesha mume ambaye kwamba yeye mke hampendi, hamtamani, hamfurahiki. Kwa ufupi si type yake. Lakini sasa anasema niko kwenye mitihani, na yeye ni mke ameolewa, amezaa watoto, lakini apenda kumfurahisha mzazi wake. Inshallah Mwenyezi Mungu amwetee jambo ambalo kwamba litakuwa ni furaha kwake na ni furaha kwa wazazi. Kadhalika kuna mwendani wetu naye ana mkewe, kesho atafanywa operation India. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Na mama yetu mwingine yuko Dubai naye bado hajasikia vizuri. Na wengi wagonjwa ndio wengi siku hizi, wagonjwa wengi kushinda wazima. Kila mwenye ugonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walioachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Kadhalika walioafikiwa kwenda safari ya umra Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi Mwenyezi Mungu atuinulie hatua, atupeleke. Manake hii hutuba ya leo huzidi kutamanisha. Najua kila mtu anachokitamani, na kuna mtu ukimtajia mahala hutamani. Na leo tutakuitajia Maka. Sidhani kama kuna Muislamu ana imani hatamani kwenda Maka na hatamani kwenda Madina. Kwa nia yake, kila mmoja ana nia yake. Wengine watakwenda Madina kwa ajili ya mwenye Madina, wengine watakwenda Madina kwa ajili ya msikiti, shauri yao. Almuhimu Mungu kila mmoja atampa kwa nia yake. Kila anayetamani kwenda kufanya umra au kuhiji, Mwenyezi Mungu amuinulie hatua, na wanaokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na kila anayetamani kama kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuzuru msikiti pia Mungu ampe, atuinulie hatua inshallah, twende kila wakati na kila saa. Amin, amin, amin. Mada yangu mimi ya leo ni Al-Isra wal Mi'raj. Ni kuzungumzia tukio Muhimu katika matukio yaliyomtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hunu ulimwengu kuna masiku matatu. Yani hizi usiku kuna usiku aina tatu. Sawa? Kuna usiku wa Lailatul Qadri, kuna usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna na usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Wanazuoni wamekhtalifiana katika hizi masiku matatu haya, upi bora? Wakakubaliana wale wanazuoni kwamba kwa nisba ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna usiku bora kama usiku wa Isra na Mi'raj. Kwa nisba ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye hakuna usiku bora kwake yeye kama usiku alikwenda kukutana na nani? Na Mola wake live. Na ikishakuwa kwamba kwa mtume wetu ndio usiku bora, tutakiani tena sisi usiku mwingine? Na sisi tutafurahia kwa usiku anaofurahia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko sasa, imebaki baina, je, usiku bora wa Lailatul Qadri, usiku bora ni wa kuzaliwa mtume? Hii baina ya kuangalia wewe na ile zawadi uliopewa, bora wewe au bora zawadi? Mtu amekupa zawadi kondoo, bora wewe au bora ni ule kondoo? Utajua wewe. Lailatul Qadri zawadi kwa mtume, siku ya kuzaliwa ndio siku ya kuja mtume. Lailatul Qadri zawadi alipewa mtume. Ni kama wewe umefanya jambo zuri, bosi wako akakupa kondoo. Sasa utasema kondoo bora kushinda wewe, shauri yako, utajaza wewe hapo, mimi simo. Lailatul Qadri ni zawadi alipewa mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa kuzaliwa mtume ndio usiku kulioanza kila jambo. Kila jambo lilianza. La usiku, si usiku wa kuzaliwa mtume pia leo si hatungezungumzia Isra wala Mi'raj. La usiku kuzaliwa mtume hatungeizungumza Lailatul Qadri. Kwa hiyo taka uelewe asili na far'i, uelewe msingi na kile tandu, ile tandu inachopatikana katika ule msingi. Lailatul Isra au safari ya Isra na Mi'raj, ambayo insha Allah Jumatatu tutakuwa na maelezo ya hii safari kwa kuelezea bitafsili insha Allah. Leo tutakuwa nubdha tu fupi fupi. Isra na Mi'raj ni katika miujiza ambayo kwamba ni miujiza mikubwa sana kwa mtazamo wetu sisi binadamu. Wa ila hakuna analolifanya Mwenyezi Mungu twafaa kulisema Mungu amefanya jambo kubwa, kwa sababu hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Tufahamu hivi vitu viwili tofauti. Isra na Mi'raji ni jambo kubwa sana, ni miujiza mikubwa sana katika miujiza iliyopatikana kwa mitume wote. Hakuna mtume ambaye ana miujiza yoyote aweza kukompea miujiza yake na miujiza ya safari ya Isra na Mi'raji. Lakini hii ni kwa mtazamo wetu sisi kama binadamu tutasema ni miujiza mikubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa kwake yeye kufanya lolote, hakuna kubwa wala dogo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu la yujizuhu shay'un, hakuna kimshindacho wala hakuna kimsumbuacho. Kadhalika Isra na Mi'raji ni daf, yani ni energy kwa kila yule ambaye kwamba yeye ataka kujitolea katika kutumikia hii dini. Ni funzo muhimu sana katika hii safari. Isra na Mi'raj ilikuwa mwaka wa 10 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40, kwa hiyo alipelekwa safari ya Isra na Mi'raj akiwa na miaka 50. Kwa hesabu upesi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hii miaka 10 alipata shida sana Maka. Alisumbuka sana Maka. Aliteswa yeye mpaka akateswa familia yake, mpaka wakateswa masahaba wake. Hakuna ambaye kwamba yani kwa lugha yetu hakuna alosazwa, hakuna alobakishwa.
Kwa mitihani waliofanyiwa. Yani jamanini, wallahi sisi dini huilia magoma. Hiyo kuilia magoma maana yake huitezea sana. Hii dini imekuja kwa taabu, hii dini imekuja kwa dharubu, hii dini imekuja kwa shida. Watu wameteseka, watu wamesumbuka, kisha aje mtu fidhuli aanze kutukana maswahaba. Huyo hana haya, huyo hakumbuki hisani. Watu walipata taabu, watu walipata shida. Mtu uliwe mamako kama Ammar bin Yasir, mamako afungwe, avuliwe nguo, apigwe fumo kwenye tupu, si mchezo. Auliwe babako, wewe utiwe wanahitaji ngeta, sio utiwe, yani ukabwe roho, wataka kutolewa roho mpaka mkufuru Mtume amkufuru kwa dharubu alokula. Ammar aje amwambia Rasulullah, mimi silii kwa babangu ameuawa na mamangu, mimi nalia kwa nimemkufuru Mungu. Mtume swalla sallam akamwambia wa in adu fa'ud, wakirudi kukutesa na wewe kufuru hivyo hivyo, hakuna neno. Na ndio ikashuka aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ona watu walivyoteswa, kina Bilali walifungwa wakawekwa kwenye, kwa mfano kama hili jua lilioko sasa, mtu akwambie tu vua viatu usimame kwenye lami. Sasa si kuvua viatu, ni uvuliwe nguo uwelazwe kwenye lami, na si tu liwekwe jiwe kwenye kifua kisha amrishwe mtu alivunde lile jiwe na liko kwenye kifuani. Bilali alipokuwa akiulizwa, tusifie na sisi ile adhabu ulikuwa ukiipata, asema sijui kama mimi nilikuwa nasikia adhabu. Kwa nini? Asema kwa sababu nilikuwa nikisema ahadun ahad ahadun. Unajua unaoteseka si mwili, utesekao ni nini? Moyo. Moyo ndo unahisi raha, moyo unahisi utungu. Na ndio ukaona umwambia mtu si akili, kwa sababu hela mtu kwa mwandazimu mtie sindano hatopiga mayowe atapiga kelele, au tukwa kibiriti umchome, mwangalia piga kofi. Sasa moyo ndo unaohisi uchungu. Sasa moyo ukiushughulisha na jambo hauhisi. Na mimi nitakupa mfano wa kawaida utanitokabalia, maana nikikuzungumzia mambo makubwa utanena nyinyi mambo yenu ya kitasawufu hayo. We angalia mtu angalia mpira asitambue kama kuna mbu mpaka mechi ishe. Ah, kuna mbu kumbe hapa wameniuma kweli. Ulikuwa wawe? Moyo wake ulikuwa kwenye nini? Mpira. Hahisi mbu akimuuma kunguni, saa hizi pengine kule ziti zina kunguni. Hawe ndio kwenye kuangalia mipira ndio watu wetea makunguni misikitini. Wewe ukimaliza kuangalia mpira mwanzo nenda nyumbani kabadilishe nguo, kunguni wapeke kwako. Maanake zile sehemu zina kunguni. Ala kulli hali, angalia huu mfano utakubaliana na mimi kwamba kuna watu waenda mahala wakaangalia mipira, au mtu amekaa mahala yuwachonga au yuwafanya lolote, au wewe likupate jambo likushughulishe akili yako kweli kweli. Mathalan mkeo bila sababu akwambie bwana mimi sikutaki tena, basi mpaka sasa hapa ilipofika mimi nitaka talaka. Kwa nini? Basi tu. Wallahi mbu atakuuma, na wewe wampenda kweli, mbu atakuuma, jasho litakutoka, huna habari wewe. Na mtu aweza akaja akakuita Murad, Murad, Murad. Ha? Uko wapi wewe nduko? Moyo umeshughulika, uko mbali. Sasa Bilali moyo ulikuwa mbali, kawa hausikii adhabu. Na hii mimi naikumbuka hii, nikiwaelezea mtasema mmezidi. Mimi nilikuwa kufanya hijama mahala. Wajua wewe hijama, ule jamaa huyu akakufanya kama ng'onda. Wewe ng'ondo leo, ule ng'ondo pasuliwa pasuliwa ili apate tuwe chumvi. Sasa mimi kawa naleta adhkar swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikavama kwenye ile swala ya Mtume ule, unaambia ustadhi, wewe mwili wako umekufa ganzi. Kamwambia si mwili wangu umekufa ganzi, ni moyo wangu hauko na wewe. Ah, naona na kuchanja hata usikii, sisikii. Sijisikizi. Lakini wewe shikilia lile jambo ambalo kwamba wajua kwenye akili yako ukiliingiza khalas utapotea. Husikii sindano. Kuna watu sindano haiyayo kama wewe sindano tu wewe utaweza kulezi jembe wewe? Moyo upoteze moyo. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu asemaje, alladhina amanu kisha watatmainu. Ona inatulia ni moyo. Moyo ukishakuutuliza bidhikrillah khalas khalas, wewe huhisi chochote. Na ndio Sayyidatuna Aisha akatwambia Mtume swalla sallam alikisimama mpaka maguu yakafanya nini? Ya akhi, maguu ya fure si mchezo. Kufura maguu si mchezo kwa kusimama. Kwa nini? Alikuwa hahisi kwa ile ladha ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukieleza mtu kwa fura. Wewe waweza ukaketi mpaka guli kakufa kotezi, guli kafa ganzi leo, guli nkufa ganzi. Ulikuwa wapi mpaka likafa? Kwa sababu ulikuwa umeghibu kiakili. Sasa angalia masahaba walipopata tabu. Sasa masahaba walipata tabu sana. Sasa wakati wewe unaposoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ukaona ile mitihani walioipata na matatizo yalopatwa, hapo ndo utajua kwamba hii safari yasadikisha lile neno ma min mihnatin illa wa ba'dahu minha. Hakuna tatizo lolote, hakuna shida yoyote inaokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ila baada yake kuna minha, scholarship, yani daraja. Na hapa napenda niwafahamishe vitu viwili tufahamu. Kuna mtihani unakuja kwa ajili ya kukuinua daraja. Kuna na mtihani unakuja kwa kuwa wewe wastahiki, si mtihani yani, kuna adhabu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Yule aliyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, Mungu humjaribu, humtest, ukapewa mtihani, mara moyo sijui nini, mara figo nini. Je, utarudi kwa Mungu? Kwamba matatizo tu ya kisasa, ya kisawasawa. Mbona uendeshapo gari ukasikia sauti nini, hii gari mbona sauti si sawa hapa, lazima something happens, ndio? Na wewe haiwezekani hata tumbo tu likikudara hivi kidogo utaka ujiangalie. Na kuangalia kwanza si masala kujiangalia kiafia, rudi Mola wako, umefanya nini wewe la makosa? Mungu asema wazi katika Qur'ani, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar. Lengo na madhumuni la'allahum yarji'un, kwamba kuna watu hakika watarudi kwa Mwenyezi Mungu waone kwamba mimi nimemkosea Mola wangu, kuna makosa fulani mimi nimeyafanya, kuna maasi ya fulani mimi nimeyafanya. Kwanza wewe jitie kwenye hisabu namna hiyo, jiscreen. Mimi siku zote nawaambia ndugu zangu, leo watu wengi utamsikia ameenda fulani, ameenda India kufanya nini? Check up tu basi. Ana nini? Ankwenda tu kufanya check up kama kujijua hali ya kiafya yake iko sawa. Kadhalika kuna check up ya kujiangalia na wewe kwa Mola wako uko sawa. Ukubaliane na mimi usikubaliane, wallahi kuna check up yatakiwa na wewe uifanye, na ni bure, haina gharama, huna haja kwenda India tu. Tafuta ni nani ambaye kwamba ataweza kukufanyia ile screening. Nani ataweza kukufanyia ile screening? Hutokosa, kwani Mungu yao atajalia. Jamani, nitoeni huku. Mungu atajalia aweke madaktari wajua kusoma moyo, maradhi ya moyo ya tundu sijui ya nini, na pengine ni urongo kamwe. Kuna madaktari kuandikiza matundu, wewe ukaenda kwenda hospitali za kikweli ukawalicha, wengine wakakwambia moyo wako unaufa, moyo wako sijui umefanya nini. Ukienda ukiangalia wewe moyo wako ndo una afya kweli kweli. Tena madaktari wengine wakamwambia na mgonjwa, wewe bwana sasa hivi kul tamatta'u qalilan, basi huyu mzee wenu mtukueni, mnunulieni atakacho, hana tena siku. Kafa yeye daktari. Mzee zile siku zake yeye daktari zikapewa huyu mgonjwa. Wako wengi mimi najua madaktari walioambia wagonjwa, huyu sasa amekalia deposit, siku zake zimeshakwisha, hukalia deposit. Kumbe ile nyumba ikawa yake haswa, yeye daktari alokalia nyumba yake akaenda mbele. Sasa Mwenyezi Mungu haiwezekani aweke madaktari wa mwili asiweke madaktari wake yeye wa kuwatibu watu kuwapeleka kwake yeye. Jifanyie screening, ujiangalie uko sawa, umzima wewe, huna matatizo, haswa kama umetawalia mambo, hujadhulumu, hujanyanyasa, hujachukua haki ya mtu. Jiangalie, usingojee mpaka matatizo yamekufika sema ile kazi nilonayo nilipata hasad.
Ulipata hasad, hujamdhulumu mtu, hujamnyanyasa mtu, hujamsengenya mtu, hujamdharau mtu. Yaani Mungu hana ndiye ya kututesa sisi ila kwa hasad. Hasad ni kuwa wewe uko katika number one katika istiqama, una msimamo katika dini yako, huna zalla, huna hafwa, huna kuchenga chenga, huna kona kona, umenyoka sawa sawa. Ehe, hapo ukiwa namna hiyo ndo mimi nitakwambia alama ya hasadi wewe iliyoko kwako ni kadhaa. Lakini wewe mwenyewe jiulize, hujamdharau Muislamu mwenzako, hujajiona wewe ni bora kushinda wao, hujamsengenya, hujadhulumu, hujanyanyasa, hujapokonya, hujadharau, huja. Si hasadi hiyo, ni yale madhambi uliofanya nini, uliomkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata shida. Wajua miskini, shida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alioipata si kwamba watu hawamkubali tu, la, lakini ilikuwa ni kiongozi bimaana alkalima. Kiongozi ni yule ambaye kwamba hukosa raha akiona wale raia wake hawana raha. Kiongozi ni yule anayekosa usingizi akiona raia wake hawapati usingizi. Lakini kiongozi atapita barabarani aone watu wamelala barabarani, aenda kulala huyo? Au kiongozi? Kiongozi atapita barabarani aone watu ngoja chakula cha kutawanywa kwenye taka, yeye enda hoteli kula. Au kiongozi? Sasa Mtume swalla sallam yalomuumiza sana ni hali ya maswahaba walivyokuwa wakiteseka. Ili likimuuma sana kuwaona na hana uwezo wa kuwatetea wala kuwa, mpaka akawaamrisha, jamanini, hii hali sasa haistahimiliki tena. Kwa hiyo safirini mwende zenu wapi? Ha? Mwende zenu Habasha. Safirini mwende zenu Habasha. Kwa nini? Sema kwa sababu kule Habasha kuna mfalume si Muislamu, lakini hamnyanyasi mtu, hamdhulumu mtu haki yake. Ndipo pale sasa swala mtu atakuuliza, yafaa kwenda kuishi Ulaya? Mtume aliwapeka watu Habasha. Habasha ilikuwa si nchi ya Kiislamu, ni ya Kikristo. Maadamu mahala saa ingine afadhali uende ukaishi na Wakristo hawadhulumu watu kuliko uende ukaishi na Waislamu wanaonyanyasa watu. Wewe huna haki ya lolote. Haki hata kunena kukataza munkar. Nyinyi mwajua afadhali sisi hapa Kenya hivi sasa twaweza kukataza munkar kuliko waliokusudia. Au hamuamini hili? Hamuamini hili langu? Sasa ni Waislamu gani wenye uhuru? Ni sisi tuliokuwa kwenye nchi si ya Kiislamu au ni wale waliokuwa kwenye nchi ya Kiislamu? Na mtu mimi nikisema haya unaambia wewe una chuki na Saudia. Mimi sina chuki na Saudia, mimi sitaki uongozi hata wa Kenya. Hata msikiti Shibu siutaki. Si haba kuwa kiongozi wa nafsi yangu, na hii nafsi yangu ingekuwa naweza kumpa mtu bwana niongozee, isimamie wewe, pia ningemkabidhi. Nyinyi wana masuala yangu kazi jambo dogo. Lakini ule ukweli, kuna watu hujitolea fatwa tu kwambia haifai kwenda kuishi nchi zao ambao la, ikiwa kule dini yako hutokatazwa, nenda dini yako utapewa uhuru, nenda. Tatizo la Ulaya ni kitu kimoja tu, mwadhini hutausikia. Mwadhini kwa ndani kwa ndani, kila mmoja kule mwadhini kwenye simu yake basi. Lakini hilo halina tatizo. Kwani hapa miadhini huadhini wa maranga? Nani aitikiao ya miadhini? Nani aisikizao ya miadhini? Nani aijibiwa? Wewe ukia ukanena tu, jamani nini? Punguzeni, watu watakuwa wakali. Na isipunguzwe wala isiatwe. Lakini tuulize, hii miadhini kweli huitikwa na Waislamu kisawasawa? La. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata shida sana sana sana, ikafika hadi mpaka Makureshi wakaona sasa ndiye ilobakia ni kumfungia economy Mtume na kabila lake. Hakuna ruhusa kuuziwa wala hakuna ruhusa kununua katika kabila la Mtume swalla sallam. Shida hii, yani watu angalia system hii. Wallahi hii system twatumiliwa sisi sasa Waislamu. Lao Waislamu ilikuwa hatuna haja zita, sijui watoweni wa Meru. Hakuna mtu kununua marungi, hakuna Muislamu kununua marungi, basi wangefanya nini? Basi Tungekuwa tumewaendea kinyume. Na nyinyi msinunue. Tunalonayo sisi ni zitu gani sisi Waswahili? Ni samaki, ni ukwayu, kunazi, si ndo zetu? Makurukwata, matonga, ziwewa, sijui historia. Na nyinyi msinunue mabuyu, msinunue. Basi si hatununui marungi, na nyinyi msinunue kina achari, kina mabuyu, msinunue. Basi kuna la zaidi? Kwani kuna watu hawanunui sukari? Utatiwa ndani? Mimi sitaki kununua sukari, nitaka kununua chai bila sukari. Utashtakiwa? Kitu very simple. Angalia, tungeisoma sera, hakuna njia nzuri ya kumbana mtu kieconomy kama basi. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, walikuja watu wakamshtakia Amir al-Mu'minin, hey, uchumi umepanda, nini, vyakula ghali. Akasema rakhisuha, viteremsheni bei. Wauzao wao, kaambia msinunue. Hela amuani mwezi hakuna mtu kununua. Watashusha washusha, sababu wao lengo ni kuuza, hazizanyiki. Unga utaharibika, kila mmoja hataki kununua unga, kila mmoja hataki aingiao hanunui sukari. Zile sukari zitafanya nini? Zitaharibika, zitashuka. Kule Ujerumani mwaka mmoja walipandisha mafuta bei. Walipopandisha, na watu hupenda kufuatilia habari time za kazi hizi. Alipopandishwa jamaa walizima gari mabarabarani. Watu wote wakazima gari, wakafunga magari wakatoka. Hakuna gari kwenda huku wala huku. Sema tu nchi zile ni nzuri. Yaani wewe mkiamua mugome, hakuna atakaye kupigwa rungu, hakuna atakaye kutukanwa. Kuna ni magari yamesimama barabarani, watu walalamika kwa nini mafuta yapande. Yalishuka hapo hapo. Hakuna maandamano, hakuna hili, hakuna hili. Mtatupandishia yeye mafuta tu, nyinyi mkiinuka mafuta yamepanda. Basi yamepanda, hatutaki tena kutembea na magari, tutatembea na miguu. Mafuta nunuani nyinyi tu gari za serikali. Waliamua wakateremsha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaniwa kiuchumi mpaka wakakosa kula. Jamanini, fikiria mimi huyu ni mzungumzao, msitukue ni mtu amebaniwa uchumi. Alobaniwa uchumi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swalie Mtume. Yaani sisi katika sisi Waislamu hakuna hata mmoja sasa yao amebaniwa uchumi. Labda tuliwahi baadhi yetu, kuna wakati, kuna kipindi sijui 92 pale tulikula sima ya manjano, ikawa twala hatuna budi fanya nini sasa. Nakumbuka sisi tena sima ya manjano na sukari, hakuna hata zitoweo, ukame umeingia kweli kweli. Lakini hatukubaniwa uchumi, ilikuwa ukame umeingia. Lakini nani amebaniwa uchumi mpaka akala majani? Walikula majani ya miti. Unaona sikusaga huko? Juzi kuna mmoja hapa amenipitisha mahala akaniambia, umeona hapa? Hapa unauzaji wa marungi kilo 20,000. Kamwambia huyu kununuliwa na wenye akili. Anambia wenye akili. Anambia hawana akili. Utanunua wewe marungi 20,000? Sukuma wiki haifiki 1000. Si ununue sukuma. Wallahi. Jamani, saa nyingine akili si kile wewe umilikicho, akili ni kile ukifanyacho. Yaani wewe una akili ukanunua marungi 20,000. Una akili kweli? Hela naambia ile marungi 20,000 ukinunua umepata thawabu kiasi gani kwa Mola wako? Subhanallah. Mungu atatutia akili, Mungu atupe fahamu, na wao pia Mungu awape fahamu. Ikafika hadi Sayyidatina Khadija akaathirika. Hata mtu hakuzoea kula majani tu, ule majani tena namna nini? Majani ambayo hayaliwi na maka, hakuna tanga, sukuma wiki, hakuna makabichi, ni majani ya miti tu ya kawaida. Sayyidatina Khadija akafa. Ikawa sasa hili ni pigo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kwa nini ikawa pigo? Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama internal security. Waitwaje Kiswahili? Usalama wa ndani. Na usalama wa ndani ulikuwa ukimsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Nana Khadija. Yahi wallahi hakuna mtihani kama wewe kila ukirudi nyumbani mke hukukoma za koo. Kwa hiyo maana kukoma za koo, yani amekukoma hapa. Wallahi weza ukavaa madera. Tulielezea sisi siku moja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akasemaje? Au ni dua ya Nabii Daud, Allahumma inni a'udhu bika min zawjatin tushayyibuni min qabli Mashib, na najilinda kwako wewe kupata mke au mume atakayenizeesha kabla ya uzee. Yaani ukipata mke, raha ya mke ni mambo mawili, awe mwema na awe mzuri kwako wewe. Na itanitoa katika mada hii hadithi. Iko siku nitawaelezea upi mke mwema alokusudiwa. Maanake watu wengine waona mke mwema ni anayeswali sana, anayetadhkari, kumswali. Mtume alieleza sifa nyingine, itakuja siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mke mwenye kumsapoti kwa kila nyanja. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja nyumbani, mke anamuelewa mumewe kwamba leo huyo amekuja ana tatizo fulani amelipata. Na waambiwa ukitaka kujua kwamba wewe na mkeo mumeoana, sio mmefunga ndoa tu, mumeoana, yani tabia zenu zimelingana. Ni wewe ukimwona mkeo ushamfahamu, mke wangu kuna nini, salama nini, kwani mume wangu ninavyokuona huko. Lakini mke mpaka hukuelezea wewe bado ndo nini maana yake? We hapo hukuoa, wewe umefunga ndoa tu, nyi hamuoana. Mke anamfahamu mume na mume anamfahamu mke. Wewe mke wangu wallahi mimi mpaka sasa sijafahamu. Mpaka basi wala usifahamu tena maisha yako. Akakosa. Kitu cha pili ambacho ni muhimu ni usalama wa nje. Nao pia naye pia akamkosa, naye ni Abu Talib, ammi yake, ambaye ilikuwa ni kama babake, kwa sababu Abu Talib na Abdillahi hawa ni ndugu baba na mama. Na Abu Talib alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya watoto wake. Na mamake na mke wake Abu Talib Fatima binti Asad. Wengine huona Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mtoto Sayyidatuna Fatima aliita kwa ajili ya alimuita Fatima kwa ajili ya mamake Sayyidina Ali, la, kwa sababu alomzaa Abu Talib na alomzaa Abdillahi, Abdillahi babake nani? Mtume alikiitwa Fatima pia. Kwa hiyo Mtume alimuita Fatima kwa kupendelea nani? Bibi yake mzaa babake, ndio huyo Sayyidatuna Fatima. Yeo kuna majumba ukimwambia mtu wewe unaye Fatima, maina ya kizamani, haita ya sasa wakina waimbaji. Mwite, mwaona waimbaji kila siku waita. Mwite Fatima, mwite Khadija. Angalia na Khadija huyu. Hakuna mwanamke alijitolea katika Uislamu zaidi ya Nana Khadija. Mwisho wakati wa Fathi Makka, Mtume aingia Makka, kila mmoja amekwenda kwao. Mtume aliweka kambi kwenye kaburi ya Sayyidatuna Fatima, ya Sayyidatuna Khadija. Angalia namna gani Mtume alivyokuwa akimjali mkewe, awaambia watu mimi nieteni hapa kwa Khadija. Ha? Bado Khadija amefariki, lakini huyu mwanamke amefariki tu, lakini rohoni bado upo. Na Aisha asema ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija ghaira anni lam udrikha, sijawahi kusikia wivu kama wivu nilokuwa nikimshikia Khadija, na mimi sikumkuta, mimi kiolewa ameshakufa. Lakini kwa nini asema saa zote Mtume kila dakika nilikuwa na Khadija akifanya kadha, nilikuwa na Khadija akifanya kadha. Na hii yatufundisha kwamba wewe unapomsikia mwenzako, ukisikia mke wako marehemu alikuwa, marehemu alokuwa, usione wivu. Yaki kuna mambo mtu hufanya ndo uambiwa urafiki hauangaliwi kwa miaka mingapi mumekaa, waangalia ni kwa vitu gani mumeathiriana. Waweza kukaa na mtu miaka 40 usikumbuke lake moja. Naweza kupambana na mtu dakika moja ukamkumbuka miaka 40. Ni kweli si kweli? Yategemea amekuathiri kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake baada ya Nana Khadija kadhaa, lakini hakuna hata mmoja aliweza kuireplace ile nafasi ya Nana Khadija kwa sababu mambo alomfanyia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkosa Nana Khadija, akamkosa na ami yake nani? Abu Talib, ambao ndio ilikuwa ngome yake ya nje. Akaona hapa Maka sasa hapa kaliki, wacha nijaribu kwenda kulingania wapi? Nje ya Maka. Akatoka kwenda Taif, akamchukua Zaid bin Haritha, huyu alikuwa ni mtumwa wake, lakini hapa ashamwata huru. Zaid ilikuwa ni mtumwa wa Nana Khadija, na Khadija Alipewa zawadi na ami yake alipoolewa tu Nana Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ami yake alikuja akamwambia, bwana, nina mtumwa mimi nitakupa akufae wewe. Nana Khadija alipopewa akamwambia Mtume, mume wangu, naam, huyu mimi nimepewa mimi zawadi na mimi nakupa wewe zawadi. Waulize wake zetu, akikuletea mafuta yake hayawi ghali kama yako. Hataki kutumia M-Pesa, wewe ukiwa 2000 yeye anaweza kukutumia 500 ikiwa angalau kuna M-Pesa tu. I love you atakutumia nyingi, I love you too, I miss you more, atakutumia sana hizi. Lakini wewe tuma M-Pesa, uangalie kuna reply ya M-Pesa nayo kama ile. Utangojea sana baba. Sasa wao wataka sisi tuwe kwa wao kama Mtume alivyokuwa kwa Khadija, lakini wao hawataki kuwa wao kama Khadija alivyokuwa kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija alimwambia Mtume, haya mali yangu haya, fanya utakavyo, fanya upendavyo. Mwisho Khadija alimwambia Nafisa rafiki yake, nenda kamwambia Muhammad ya kunioa. Mahari tatoa mimi. Yeye akiambiwa mahari aseme niko tayari. Ya salam. Nafasi hiyo ukiipata usiiate. Usiniulize je wewe, asiri yangu. Ofa hiyo yawezekana, lakini wako wapi wenye kuweza kutoa ofa hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda zake Taif. Alipokwenda Taif kutarajia hasa hapa pengine watu wa Taif nikizungumza nao watanielewa. Ewe, Taif wakaamua wakaweka wahuni. Wahuni ni muhimu na wahuni ni hatari. Wahuni walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe, wakamchapa, wakamtukana. Wewe, yani Mungu akosa mtume kutumiliza mtume akutumiliza kama wewe, huna baba, huna mama, huna familia, matukano makubwa. Mtume asijibu kitu. Wakampiga akawa mpaka Mtume swalla sallam yuikinga ile damu, aogopa ile damu isije kaanguka kwenye ardhi ikawa ni sababu ya kuangamizwa. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka mahala hivi kuna shamba ya watu wa Maka, akaketi yeye na Zaid. Zaid yamfuta madonda, akaomba dua yake maarufu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, e Mola, mimi nashtakia kwako wewe dha'fa quwwati, mimi nina udhaifu, sina nguvu. We Mtume, nani asokuwa mwenye nguvu kiwa wewe huna? Na hiyo yatufundisha usijigambe kwa Mungu, kuwa mdhalilifu mbele ya nani? Wewe unijui mimi, hey, takuinukia usiku. Hey, akhi usitishiwe. Mtu angalia, mtu akikutishia kwa serikali tishika, lakini akikutishia kwa Mungu, akhi, yule Mungu kama alikuwa na akili kama yeye angekuwa hafai kwa Mungu. Si kwa Mungu mwate ende. Muhimu wewe hujamkosea. Mimi nimekuatia Mungu, hata mimi nimekuatia Mungu, tuate, angalia Mungu. Mtu akikupeleka kwa serikali, hizi serikali zinaweza kuangalia mwenye mfuko. Mtajaza nyinyi, mimi sijasema. Lakini mtu amekwambia mimi nitakuachia nani? Allah. Hakikisha tu kwamba wewe hujamkosea, wewe hujamdhulumu. Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, kisha wa qillata hilati, mimi sina mipango yoyote. Huyu ni mtume jamanini, angalia anavyotufundisha. Wa qillata hilati, na mimi sina mipango, yani njama, mipangilio. Hili kubwa zaidi, wa hawani ala nnas. Ya salam, huyu ni mtume asema maneno hayo. Unajua maana hawani ala nnas? Angesema wa hawanu nnas alayya, watu kunidharau mimi. Mimi nadharaulika, mimi si chochote. Angalia, hakusema watu wanidharau, mimi si chochote kwa watu. Yani yeye hakuwatia lawama watu, yeye amejitia lawama yeye kwamba yeye hajawa chochote kwa mimi shekhe mzima, watu wanitambui mimi shekhe mzima. Ya akhi, mtume alikubali yeye hatambuliki, wewe utakao utambulike, wewe utakuwa umemshinda mtume. Angalia al-adab ma Allah katika hii dua. Kisha asemaje? Anta rabbul mustad'afin, wewe ndiye Mola wa wanyonge, wa anta rabbi, na ndiye Mola wangu. Ila man takiluni, wantegemeza kwa nani ya Rabb? Ila baidin yatajahamuni, Mtu ambaye yuko mbali na mimi anishambulie, au ila aduwin malaktahu amri, au anitegemeza kwa adui anisimamie mambo yangu. In lam yakun bika alayya ghadabun, hili tu. Ikiwa haya yalonipata yote huna hasira na mimi, si chochote. Ndugu yangu, tatizo lolote likikupata ikiwa hujamkosea Mungu usibabaike. Na neema yoyote kwa mtazamo wako, usione zare imeingia, angalia mambo haya, angalia alhamdulillah. Mwanzo angalia, hujamkosea Mungu. Yaweza kuwa ni sanastadrijuhum min haithu, yani wewe uende makosa Mungu na Mungu akupe kwamba amekupenda. La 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 la, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tutawafungulia kamba, tutawaachia kamba wasijue. Ule samaki ukimrushia mshipi akishika humpigi tao mwanzo mwanzo ufanya nini? Humwatia akaenda nao, kaona huu kamba kweli hana, hakufungwa na mahala. Ukaona sasa kioo hapa kimeshashika robo, kumbe ni mtego. Wa umli lahum, Mungu akasema wape muda. Kwa nini? Inna kaidi matin, vitimbi vangu hatari. Sasa we angalia kile kinachokujia mwanzo, uko sawa kwenye njia sawa sawa, huna huna. Sasa Mwenyezi Mtume amwambia lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, mimi sijali bwana, mi tatizo lolote, ikiwa hili tatizo si hasira kwako wewe, siku zote haliwi tatizo ikiwa hujamkosea Mungu, na haiwi ni neema ikiwa umemkosea Mungu. Yoyote ambaye hajamkosea Mungu hana matatizo, na yoyote aliyomkosea Mungu hana neema. Neema, hakuna neema kubwa kama wewe kudumu katika taa, na hakuna tatizo kubwa kama wewe kutodumu katika taa. Jipime hapo. Vipi wewe katika ibada? Vipi wewe katika kumcha Mungu? Vipi wewe katika mali ya watu? Vipi wewe katika vyeo vya watu? Hukosei kosei watu, huwanyanyasi watu, huwavunjii watu heshima, huwafedhehi watu. Hapo mimi alhamdulillah, namshukuru Mungu amenihifadhi. Wewe amekuhifadhi wewe wadharau watu, wewe Mungu amekuhifadhi? Kama alikuhifadhi wewe ungekuwa na adabu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na adabu. Hawa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, malaika Jibril akamwilia. Jibril ameshuka. Ya Muhammad, labbaik. Mwenyezi Mungu amesikia dua yako, amenituma mimi. Na huyu hapa pembeni standby. Sasa wengine rais huenda mahala akaja na nani? Na waziri wa lile jambo. Kama ni waziri wa defense akaja naye, kama sijui waziri wa nini akaja naye. Haya, waziri wa ardhi nimewaletea hapa. Yale matatizo yenu yote. Lakini haya maelezo ya viongozi wetu, maelezo ya Jibril, hakuna mchezo. Ni uhakika, akisema fanya fanya. Ya Muhammad, malaika wa majabali mmekuja naye huyu. Mwenyezi Mungu ameniambia nikusikilize wewe. Ukitaka utbiqu alaihimul akhshabaini. Ile Taif iko katikati, huku jabali huku jabali, ni ngoma kwisha, hakuna hili wala hili. Hawa wamekufanyia namna hii hawa. Agharau sibyanahum wa sufahaahum, wamewatia moto watoto. Umeona hii hatari watoto. Hey, watoto msitumwe. Hapa wakati wa siasa wanaoharibiwa sana watoto kwa 500 tu. Piga, choma, tukana, ya akhi wewe usitumike, tumika katika kheri, usikubali kutumiwa katika shari. Kuna hisabu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Usimtukane mtu, usimvundie mtu heshima. Hakuna atakaye kwenda kutetea kesho. Huyo kiongozi unayesimama kutukana watu kwa ajili yake yeye, yauma yafiru almaru, wallahi atakukimbia. Na atasema mimi sikumshika midomo, mimi nilimpa tu 500. Yeye akajitolea tu. Sisi na nani? Paka kufa. Paka kufa uko tayari kweli paka kufa? Haulenda ukufa na uko tayari? Fa matezo. Hasikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mwenyezi Mungu sadaqa man samaka ar-rauf ar-rahim. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alaihi wa alihi. Jibrili malaika wa majabali, toa amri. Haya, amri yake ameitoa ni ipi? Asema sitaki. Arju, mimi natarajia Mungu awatoe katika maungo yao watoto watakao kumtaja Mwenyezi Mungu.
Allah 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 Allah. Wale Taif angekuwa yao hakuna Muislamu hata mmoja, angekuwa haiko ile Taif. Na ndio watu wenye roho nyepesi kushinda watu wa Maka. Kwa sababu gani? Dua ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Huku kwenye shamba kuna vijana wawili, Abna Shaiba na Rabia, wamekaa, ni watu wa Maka kweli, damu simai. Wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile damu imtokavo, wana mfanyikazi wao anaitwa Addas, wakamwambia chukua hichi kitaga cha zabibu mpelekee, mpelekee yule bwana pale. Addas hajui, ametumwa na mabosi wao, akachukua ampelekea Mtume. Alipotukua akasema bismillah. Ule Addas akashangaa, hajawahi kusikia bara la Kiarabu mtu kutaja jina la bismillah la Allah. Akamwambia wamtaja fulani wewe? Akamwambia naam. Wewe nani? Akamwambia ana nabii, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Na wewe? Akamwambia mimi ni Addas. Watoka sehemu gani? Akamwambia Nainawa. Akamwambia sehemu aliotoka Yunus bin Matta. Akamwambia wamjua Yunus wewe? Hapa Maka hakuna mjua Yunus. Akamwambia huwa nabii wa ana nabii, ni ndugu yangu, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Adasi kawa hana budi amshike miguu. Wale jamaa kule huangalia picha sema mama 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 mama, jamaa ashamroga. Unajua mtu kama haamini kitu, ona kila kitu nini? Uchawi. Ah, jamaa asharogwa, ashatuharibia kijana chetu. Mtume swalla sallam akamwombea Mwenyezi Mungu akamwambia, la, usitaje mpaka ukisikia mimi nimedhihiri njoo. Wewe bakisha mambo chini ya maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Maka. Aliporudi Maka, Mtume kwa ubinadamu akaona ni unyonge. Mwenyezi Mungu akamwambia, hey, ya Muhammad, kuna trip hiyo tutakufungia. Si leo unasikia kuna vijana wamepata A, wazazi wao wengine wamewanunulia magari, wazazi wao wengine wamewafungia safari sijui kwenda Dubai, wampata A skuli tu. Hakuna alopekwa umra. Amwambia, kuna trip nataka kufungia, hiyo trip hakuna alowahi kuisafiri. Trip yenyewe ni ipi? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula. Mungu akataka kumlipa. Ndio nikaanza kusema hakuna tatizo lolote lijalo kutoka kwa Mungu ila baada yake kuna zawadi. Ma min shiddatin min Allah illa wa ba'dahu shadda. Leo anayetaka kupinda misuli atafanya nini? Mazoezi, sio? Ile mazoezi mbio kusudi apate kufanya nini? Hawe keti tu lainishe, utapindana, utazidi kuwa borohoa. Na kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Haiutaketi tu na tasbihu na mitihani yoyote ati Mungu akupe cheo, shati uondwe. Ngalau ung'oke jino, ngalau utukanwe. Wewe hata kutukanwa, wewe ukitukanwa wa mkali. Ila tu nitaka niambie kitu kimoja ndugu zangu, haswa mlioko hapa. Ni raha ukitukanwa, haswa kwenye mitandao. Yaani mtu akaja kwenye klipu yako akakutukana kwa maandishi, huna akili, mpumbavu, raha. Niulize raha kuliko ule anayekuja kwambia jazakallah khair. Wajua anayekwambia jazakallah khair, thawabu anajiingizia yeye mwenyewe. Lakini anayekutukana hukutilia wewe thawabu. Ndio mimi mtu aliniuliza, mbona huzifuti? Kuna mtu hufuta. Yaani wewe wajua hii namba ndio iniletea hunge ya M-Pesa za bure kila siku. Hiyo namba utaitupa? Sasa mimi niifute ile comment nitapata tena thawabu? Mimi ufurahi wale watu wakia wakinitukana, kwa sababu hii hata pale pale ile comment kila ikikaa ni thawabu zaingia kwangu. Pumbavu huyu, mshenzi, ndo nzuri hizi zanitilia credit, zanitilia thawabu. Usikasirike mtu akikutukana, huyo amekutumia thawabu za bure. Shukuru, alhamdulillah, Mungu amenijalia kuna watu hunitumia thawabu bure. Lakini wale wanayekusifu, mimi nikasema Skora mtu mzuri, mtu mwema, mimi sipati chochote. Yeye yule mwenye kutukanwa hatopata chochote, nitakaye kupata mimi nilo msifu na nini, lakini yeye hapati chochote. Lakini kinyume sasa, anayemtukana Yeye atapata thawabu, wewe wapata nini? Madhambi. Kwa hiyo kuwa na akili. Sasa Mungu hajajalia neema ije tu hivi hivi. Wewe soma mitume wote, utakuta kila mtume alifanywa nini? Aliondwa. Kuna waliotiwa zisimani, kuna waliotiwa baharini kina Nabii Musa, kuna waliotiwa motoni kina Nabii Ibrahim. Sasa wewe, mimi na wewe ndo tunataka yani mambo yawe soft hivi. Hey, akhi, basi wewe bora kushinda mitume. Sasa hii safari ya Isra na Miraj yatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi matatizo mja wake, ila anamwekea zawadi iliyokuwa kubwa kwa kadiri ya yale matatizo, ila haitofikia kadiri ya mitume. Mitume kwa yao mbali. Kwa hiyo na wewe na mimi na wewe tunapopata mitihani tumuombe Mwenyezi Mungu mwanzo atupe thabati. Wa ila kuna wengine utakosa utatoka kwenye timing. Uanze sasa wewe na wewe kulani watu, kufanya nini watu. Kwa hiyo hii ni safari. Sababu ya kwanza ni hichi kisa. Safari ilikuwa vipi? Ukiwa insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atakupa uhai na uzima sote, Jumatatu magharibi hapa tutaizungumzia hii safari ilianza vipi, na kulikuwa na matukio mazuri sana. Kulikuwa na matukio ya kufurahisha na kulikuwa na matukio ya kutisha. Ya kutisha ni muhimu ili tuepukane nayo. Wajue lau usipofanya mazuri na hukufanya mabaya, wewe umeokoka. Lau utafanya mazuri na utafanya mabaya, wa akhara khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, asa Allah, ona ni Mungu sasa akitaka. Lakini wewe kama huna mabaya utakao kuyafanya, tarajia mazuri. Kwa hiyo Jumatatu insha Allah Taala ndio siku tumepanga kuelezea masala ilikuwa tarehe ngapi, tarehe ngapi, wetu kwa tarehe utakayo, tuatie na sisi tarehe utakayo. Ni jambo lilitokea, ni jambo lilikuwa, wewe waona tarehe hii ndiyo haya, waona una tarehe yako, elezea. Ni habari za kumuelezea mtume. Waona wewe habari za mtume hazifai ila tarehe maalumu. Waona wafaa kuja kusikiliza au kufuatilia kwenye mitandao, insha Allah Taala tutakuja kulielezea angalau na sisi tufaidike katika hili tukio. Ni tukio muhimu. Lilikuwa lataka leo kufanyiwe musabaka, mashindano ya watoto kuzungumzia hili tukio, lakini sisi la hatuna mambo haya. Kuna quiz sijui na nini nyingine zile zaitwa debate, ilikuwa mambo kama haya. Hebu watoto wafanyiwe, watuelezee. Huyu anaeleza mambo mangapi tunaweza, tuna masomo gani tunaweza kusoma kupitia katika kisa cha Israa. Na kuna ilikuwa inatakiwa kuwe musabaka kama ule wa Qur'an, watu wafaidike, lakini sisi Waislamu tumelala tu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatuzundua katika usingizi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.